To the beat, my favorite song. Keep it on repeat. Please don't let it fade. Just say you want. I follow every sound. Just say you.
Bwana Nassor Mahruki ni mzaliwa wa Zanzibar, akiendelea na safari yake ya kuzunguka dunia kwa kushiriki kikamilifu katika resi za mashua zinazotumia upepo zinazoitwa Clipper Race.
Every sound. Just say you want. I won't let you down. Keep it tight. You're my melody. No, we
Resi hizo zilizoanzia Uingereza tokea tarehe mosi Septemba 2019 na kupita katika vituo vitano vya mapumziko na sasa wako katika mji wa Fremantle huko Australia. Resi hizo zilikatiza katika bahari ya Atlantic Trade Winds, zikapita the Southern Atlantic Challenge na sasa kumalizia katika bahari ya Southern Ocean Leg ambayo ndiyo iliwafikisha Australia.
Leo ni ya 12, tupo katika Southern Ocean tokea tulipotoka Cape Town, na imebakia kama siku 12 nyingine kufika Australia.
Kama ilivyotabiriwa au inavyofahamika na mabaharia wengi, bahari walioikatiza sasa ni katika bahari kubwa na yenye vishindo kwa mawimbi makubwa, baridi kali na vimbunga.
Kama umeona sasa hivi baridi imekuwa kali na tunategemea kila baada ya wiki moja bahari itakuwa kali zaidi na baridi itakuwa kali zaidi.
What do you feel?
Cold
Why?
because we are on Southern Ocean. Very, very cold. Kwa hakika bahari hii ni kubwa sana. Baada ya wiki moja, leo ndo mara ya mwanzo tumepata jua. Siku zote katika siku 7 za katikati ilikuwa baridi kali sana, mvua nyingi sana na mawimbi kuanzia mita 6 mpaka mita 7.
Siku ya kuondoka Cape Town, Afrika Kusini, vyombo viwili vilipata ajali. Visit Sanya na Punta del Este viligongana mara baada ya kuondoka bandarini na ilibidi virudi kwa ajili ya marekebisho na kusababisha kuchelewa kuondoka kwa vyombo hivyo. Pia siku ya sita baada ya kuondoka Cape Town, kuna chombo kimoja kinachoitwa UNICEF kililazimika kugeuza safari yake na kurudi nyuma baada ya mmoja wa mabaharia kuumwa sana. Na chombo kilielekea Durban kwa ajili ya kumpeleka baharia huyo kupata matibabu. Pia katika vishindo vya bahari hiyo walioikatiza mara hii imesababisha kung'oa usukani wa mashua moja katika mashua zilizoshiriki resi hizo.
Usukani ambao ni kama usukani hapa walipigwa na wimbi, wimbi likang'oa usukani wote kabisa. Kama unaiona hapo, sababu boti haina usukani na usukani mmoja tu, na kawaida kunakuwa na usukani mbili. Hii inaonyesha kiasi gani bahari inakuwa very aggressive. Upande mmoja inatisha sasa, lakini ndio the way it is when you deal with the nature. It's just incredible.
Tether, and then this just wave just came right at the side, just pushed me out the way. So I just swung round on my tether, and I was going to Tim, God, flipping, that was lucky. And Tim was going, pointing, and I turned round, and it'd gone.
Kwa upande wa chombo alichopanda Nassor kinachoitwa Zuhai, Kajitokeza baharia mmoja kushindwa kuendelea na safari kutokana na namna ya ugumu wa safari hiyo, na kasema haioni tena starehe kama alivyotarajia.
Lakini kwa hakika tripu hii tulipata vishindo vikubwa sana kama tulivyotarajia, lakini sikufahamu itakuwa kiasi gani ngumu mpaka vile experience.
Tokea waanze safari hii sasa ishafikia miezi 4 na imebakia miezi 7 ili kukamilisha mzunguko mzima wa dunia ambao kwa jumla unakisiwa kuchukua miezi 11.
Hadi sasa tukiwa tupo Uingereza mwezi 1st of September, tushatembea kama maili 16,000 za bahari, ni sawasawa kama karibu kilomita 30,000 za ardhi kavu. Tumeshavuka mikondo mitatu mikubwa ambao laki mkubwa wao uliomaliza jana, na tunatarajia bado kama kilomita maili nyingine kama 30,000 ambao ni kama kilomita 70,000 kumaliza safari ambayo itachukua miezi 7 inayofuata.
Ama mashua aliyopanda kijana wetu Nassor, hata kama ilipata misukosuko ya bahari kuu, lakini ilikuwa ikifanya vizuri na kupata nafasi za mwanzo. Ule msukosuko walioupata katika bahari iliyopita, Southern Atlantic Leg 2, uliwapa funzo kubwa na kujirekebisha katika baadhi ya makosa. Ingawaje mabaharia wanasema hakuna kujitayarisha katika bahari.
Kama nilivyosema mwanzo hii safari kwamba tunajaribu kujiandaa, lakini kila leo kuna surprise, kuna changamoto. Tuendelea vizuri. Katika boti ambazo zilofanya vizuri ni boti ambayo ipo hapa sasa hivi ya mwanzo hii hapo mnaiona, lakini kwa bahati mbaya katika pilika zao staff wao watatu waliumia sana, wakakaa vitandani kwa muda siku 11.
Resi hizo zitaendelea kukaa katika mapumziko hapo Fremantle, Australia kwa muda wa siku 10 na wataondoka tena tarehe 22 Disemba 2019 kuelekea upande wa pili wa bara la Australia, Leg 4, the Australian Coast to Coast, katika mji unaoitwa Whitsunday, na huko wataweza kupata tena mapumziko mengine.
Leo ndio ilikuwa ni siku ya preparation kwa ajili kujiandaa na safari kesho. Safari yetu kesho tutaondoka hapa magharibi mwa Australia kwa kuelekea mashariki mwa Australia. Safari hii itakuwa ni kama maili 3450 za bahari na itatuchukua baina siku 19 mpaka 21. Kwa maana nyingine tutasherehekea Christmas na New Year tukiwa baharini. Na leo tuko katika maandalizi ya mwisho kabisa, tulikuwa na mkutano na tunajiandaa kesho saa 5 tunaanza safari kwa kufanya mazoezi ya racing, alafu saa 9 juu alama za huku tutaanza safari yetu. Kwa vile wale watu ambao watakuwa na internet wanaweza mkatuangalia kwenye Facebook, tutakuwa live. Asante sana.
Kwa upande wa kijana wetu Nassor, ana afya nzuri na moyo wa kuendelea na safari yake.
What do you feel?
I feel very good and hungry. Okay.
Okay, now it's lunch for Nassor.
Yeah, this is lunch. Inapatikana hii ndio chakula kikubwa, alafu kuna usiku kama hivi basi ndio tunachokula.
然后还要干。
Ni hao. Hakuna matata juu hai.
Hakuna Matata, Zhuhai.
Yeah. Sasa hivi afadhali nishaanza kuzoea na hizi nguo nilovaa sasa hivi karibu wiki nzima sijazibadilisha, ni hizi hizi tu. Na nina kama layer 6 ndani ya ile nguo. Asante sana.
Na sisi tuna wajibu wa kumwombea na kumuunga mkono kwa ujasiri wake.